Kundi la wanamigambo la Hamas limevujisha kipande cha video kinachomwonyesha mwanajeshi wa Israeli liliyomshikilia kama mateka eneo la Gaza tangu likitekeleza shambulio la kushtukiza nchini Israeli Oktoba 7, 2023. CNN imeripoti kuwa Liri Albag, ambaye ameelezwa na vyombo vya habari nchini Israeli kama mwanajeshi mwenye umri wa miaka 19 sasa, wakati ametekwa alikuwa na miaka 18. Alitekwa na wanajeshi wa kundi hilo akiwa karibu na kambi ya kijeshi ya Nahal Oz iliyopo karibu na mpakani mwa Gaza akiwa na wanawake wenzake sita, watano kati yao wakiwa bado wanashikiliwa mateka eneo hilo la Gaza. Video hiyo ambayo haionyeshi tarehe ya kurekodiwa ina urefu wa dakika 3.5 inamwonyesha Albag ambaye ametimiza miaka 19 akiomba msaada wa taifa lake kumrejesha uraiani. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akizungumzia video hiyo alisema vikosi vya jeshi la nchi hiyo IDF vinafanya kila iwezekanavyo ili kuwarejesha mateka nyumbani kwao. Netanyahu yuko kwenye msukumo mkubwa hususan kutoka kwenye familia ambazo ndugu zao wamechukuliwa mateka ambazo zinamshinikiza kuingia kwenye makubaliano na kundi la Hamas ili kufanikisha kuachiwa kwa wapendwa wao. Israeli imekuwa nchi ya maandamano makubwa yanayoratibiwa na ndugu waliotekwa na Hamas wakishinikiza kufanya mazungumzo ya kuachiwa mateka hao. Maandamano yaliyotikisa zaidi yalifanyika nje ya makazi ya Netanyahu jijini Tel Aviv nchini humo. Kundi la wanamigambo la Hamas na kundi wa shirika la Islamic Jihad wamekuwa wakivujisha video za mateka wa Israeli wanaowashikilia eneo la Gaza katika kipindi cha miezi 15 ya mapigano kati ya pande hizo. Kundi hilo limewachukua raia 251 wa Israeli kama mateka mwaka 2023. Hadi sasa takriban ya raia 96 wameendelea kushikiliwa eneo la Gaza. Israeli inasema 34 kati yao wamefariki na hivyo kufanya ambao bado wanashikiliwa kuwa 62. Kipande cha video hicho kimevuja wakati ambao mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya pande hizo yameanza nchini Qatar, ambapo wapatanishaji kutoka Qatar, Egypt na Marekani wamekuwa wakipambana kwa miezi sasa kumaliza vita hiyo. Wakati huo wakiendelea, Wizara ya Afya ya Palestina imesema takribani ya watu 70 wameuawa katika mashambulizi ya Israeli eneo la Gaza tangu Ijumaa ya Januari 3, 2025. Kati yao watu 17 waliuawa katika shambulio lililotekelezwa kwenye nyumba ya makazi mjini Gaza katika familia ya Al-Gora. Al Jazeera imeripoti kuwa hadi leo Jumapili, idadi ya vifo vya Wapalestina wa Gaza waliouawa katika mashambulizi ya Israeli imefikia watu 45,658, wengi wao ni wanawake na watoto. Watu 108,583 wamejeruhiwa.